Leo tunaangalia tatizo la bawasili. Fahamu kuhusu bawasili na tiba yake. Ni ugonjwa unaotokana na kuathirika kwa mishipa ya damu ya ndani na nje ya sehemu ya haja kubwa, na wakati mwingine mishipa hiyo huweza kupasuka na kufanya au kuvuja damu kwenye njia ya haja kubwa na kusababisha kutoka kwa kinyama au uvimbe. Chanzo chake hasa ni nini? Sababu ya hii bawasili: kuharisha kwa muda mrefu, tatizo la kutopata choo, yani choo kigumu, matatizo ya umri, kukaa kitako kwa muda mrefu, uzito kupita kiasi, matumizi ya vyoo vya kukaa kwa muda mrefu. Na sasa tuangalie basi dalili hasa, dalili zake hasa ni nini? Ngozi kuwasha katika hasa eneo la haja kubwa, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia, kutokea uvimbe katika eneo hasa la haja kubwa, kujitokeza kwa kinyama katika eneo la haja kubwa, na kupata choo na damu na kupata pia upungufu wa damu, yani anemia, kwa sababu damu yenye ile mishipa ya damu kupasuka na hivyo kusababisha kila mara kuvuja kwa damu, na ndiyo sababu hasa ya kupata hii anemia, upungufu wa damu. Na pia dalili nyingine hasa kupata tatizo la kutoweza kuhimili choo, na tatizo lingine pia kutokuwa na yani kuathirika hasa kisaikolojia, kwa sababu anakuwa na mawazo mengi sana. Lakini basi tuangalie sasa, utajitibu vipi? Utajitibu vipi? Jitahidi sana usikae muda mrefu chini. Jitahidi pia uwe unakunywa maji ya kutosha. Jitahidi kula matunda hasa mapapai ili kupata choo laini. Jitahidi sana kula mboga mboga, mboga za aina zote, mboga za majani, mboga za supu. Usikae kama nilivyokuambia, ujitahidi sana kufanya mazoezi ili usiwe na uzito mkubwa. Kunywa maji, hasa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji mara kwa mara. Lakini kitu kikubwa sana, tumia aloe vera. Chukua jani aloe vera, basi kila mara unakuwa wala kwa siku mara tatu pakaa pale sehemu ambayo unaona kwamba kuna hilo tatizo, basi aloe vera inasaidia sana. Asante sana, nikutakia afya njema. Bye bye.
And I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down.